Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangulingwa TV, na hii leo tunaendelea na somo letu zuri sana kutokana na faida za ubani Maka. Ubani Maka. Awali yote tunakuomba kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe, usahau kubonyeza makengele hapo, weka all notification ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Ndugu zangu wana Mangulingwa, ubani zipo za aina nyingi sana. Ubani zipo za aina nyingi sana, na hizi ubani tulisha kuzielezea hapo nyuma, na kuna masomo mengi sana tushaelezea ubani, lakini leo tumekuja kushabihisha tu hili somo la ubani Maka, nia na madhumuni tutoe faida ambazo baadhi ya watu hawazifahamu. Tunafahamu, tunafuatiliwa hapa, watu wengi wanatufuatilia, tunafahamu ya kwamba wengi wenu ni matabibu, lakini pia wengi wenu ni watu ambao mnafuatilia masomo ya tiba, lakini pia wengine ni wagonjwa, lakini pia wengine ni mashehe, walimu wakubwa kabisa, tena mmezidi elimu kubwa kweli kweli. Kwa sababu mimi sina elimu yoyote isipokuwa tu ni miongoni mwa wanafunzi ambao ni mwenye kujifunza. Na walimu zangu ambao mnanisikiliza hapa leo, kijana wenu nimekuja na somo hili kutokana na faida za ubani. Ubani ni kitu gani? Ubani ni dawa, ubani ni fusho, ubani ni ingine hutumika katika mfumo wa chakula, wanakuwa wanakula huu ubani. Lakini pia ubani huu huu kuna watu ambao wanatumika kuchanganya na mafuta na kupaka. Lakini kumbuka ubani huu huu wengine hutumia katika mtindo wa kuchoma, lakini pia ubani huu huu wengine hutumia katika mtindo wa kupika. Sasa kila mtu na elimu yake katika matumizi hayo. Yule anatumia ubani kwenye kula, anaula vipi? Anajua mwenyewe. Yule mwenye kutumia ubani katika mtindo wa kuupika huwa anaupika vipi na anachanganya na kitu gani, anajua mwenyewe. Na yule mwenye kutumia huu ubani katika mtindo wa kuchoma anachoma vipi, anajua mwenyewe. Na yule mwenye kutumia huu ubani katika mtindo wa kuufusha au kuupika kama nyungu anachanganya vipi na hiyo nyungu na dawa gani zinaingia pamoja na huo ubani. Lakini yule ambaye mwenye kutumia huu ubani katika mtindo mwingine tofauti na hizi anatumia vipi? Tunasema wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kujua, kwa sababu yeye waja wake wote anatujua. Sasa Mwenyezi Mungu ndio mwenye elimu kubwa sana kutokana na hichi kitu. Lakini asili ya ubani ni kitu gani? Asili ya ubani inatokana na miti. Asili ya ubani inatokana na miti, na hii miti huwa yanachukuliwa magome yake au unachukuliwa utomvu wa hii miti. Tushaelezea huko nyuma sana ili somo la ubani, napo hapa kwa ajili ya kusherehesha baadhi ya vitu tu. Sasa asili ya ubani inatokana na miti. Miti hiyo ambayo huwa inatoa utomvu, na ule utomvu huwa unakusanywa. Baada ya kukusanywa ndio inakuwa ni ubani au ubani fulani. Lakini asili pia ya ubani mwingine huwa ni magome. Yanachukua magome ya huo mti. Baada ya hapo inachukuliwa yale magome. Baada ya magome kuchukuliwa yanatengenezwa. Baada ya kutengenezwa unatokea ubani. Ndio maana ukichunguza ubani mingi sana utakuta ubani upo katika mfumo kama magome. Chunguza sana katika ubani Zukhra utagundua hicho kitu. Lakini pia kuna asili ya ubani. Ubani mwingine huwa wengine hutumia kuutengeneza. Ubani huu hutokana na mfumo kama ubani unavyosikia, ubani mashtak. Huwa unachukuliwa baadhi ya vitu, huwa pia unatengenezwa na kuna unga unga fulani mweupe. Unajua ni unga gani ule? Unajua unatengeneza kitu gani? Subscribe hapo, masomo hapo mbele mengi sana tutaelezea. Lakini pia kuna ubani unafahamika kwa jina la ubani maombi. Ubani huu pia upo katika mfumo fulani kama mweusi mweusi fulani. Ubani maombi, ubani mweusi, wengine penda kuita ubani mchafu na kadhalika. Ni ubani wa design hiyo. Lakini pia asili nyingine ya huu ubani unatokana na mizizi. Kuna mizizi ambayo inatoa harufu kubwa kweli kweli. Nakumbuka mwaka mmoja katika miaka nilikuwa najifundisha gari katika gari la kaka yangu ambaye ilikuwa ni Fuso. Sasa tulikuwa tunaingia chimbo kuchimba mchanga kwenye machimbo ya mchanga kule Misugusugu, Kibaha Misugusugu. Nadhani wengi wanapafahamu. Alhamdulillah, mimi Kibaha, Kibamba, Kimara, Mbezi, njia mpaka Kongowe Kongowe huko Membe Saba, si wapi kote nimetembea. Njia mpaka njia ya Boko kote huko nimetembea katika ile hali ambayo ya kutafuta riziki ya halali, Lakini mwisho wa siku kipindi ambacho tulipokuwa tunaenda kule kuchimba mchanga, nikakutana na miti mingi sana ambayo huwa inatoa harufu sana ya udi au ubani. Kwa maana kwamba kuna mti ambao mizizi tunachimba mchanga, mti mizizi inaninginia, unaishika ile mizizi na inanukia ubani kabisa, yani ina harufu nzuri kweli kweli. Nchefahamika anaichukua na ikata ile mizizi, au anatumia katika mtindo mwingine aitafuna, na muda mwingine anaenda kutumia katika mtindo wa kuogea. Ina faida kubwa sana. Sasa hapo kuna watu wataniuliza, Shekhe bwana, uliogea katika kitu gani? Utemanuizo gani? Ukachanganya na kitu gani? Ye bwana, wallahu aalam. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio ipo hivyo. Kwa hiyo katika asili ya huu ubani, zipo asili zingine za ubani zinatokana na mifumo ya mizizi, na ninapozungumza mizizi, uthibitisho ndio ushakupa, kwa maana kwamba mimi mwenyewe tayari nishakutana na mzizi ambao wenye harufu nzuri kweli kweli, harufu mithili ya udi fulani au ubani fulani, inanukia vizuri kweli kweli, na nimeitumia hasa. Sawa? Tena nilikuwa nikifika tu shindilio porini kule shambani, na chikifana nachukua ile kana napakaza mikono na kwa nanuka na inusia nisikia raha, ndio inakuwa hivyo haswa. Kwa hiyo ubani mwingine asili yake inatokana na mizizi, inakuwa ni yenye kunukia kweli kweli. Na insha Allah siku nyingine nikipata nafasi kutana na blaza yangu, nikienda kule shamba nitatafuta ile mizizi, afu then nitachukua picha na nitachukua picha ile mti, nitakuja kuonesha ndugu zangu mti wenyewe ni huu na mizizi yenyewe ni hii na inanukia hivi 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 na kadhalika. Sasa basi turudi kwenye somo. Somo leo tunazungumzia kutokana na hizi faida za ubani Maka. Ubani Maka ni ubani ambao unatumika kwa majambo mengi sana. Ubani Maka. Ubani Maka ni ubani ambao una sifa nyingi sana. Ubani Maka. Ubani Maka ni ubani ambao una faida nyingi tena kem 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 kem. Huu ubani Maka. Ubani Maka ni ubani ambao unatumika kwenye majambo mengi. Nimekwambia kuna baadhi ya watu hutumia ubani Maka kuchanganya na dawa, baada ya hapo hutumika kuutafuna huo ubani Maka. Lakini kuna watu wengine hutumia ubani Maka peke yake anakuwa anautafuna. Lakini pia ubani Maka ni dawa kubwa sana ya wale watu ambao wenye maradhi ya figo. Ni dawa kubwa mno, ingawa watu wengi hawafahamu, maskini Mungu. Sasa sijui kwa sababu tunavyoelezea hizi dawa, kwa sababu labda zingine ni dawa mitishamba, vitu vya ajabu ajabu watu hawaamini ama ni kitu gani. Lakini ubani ni dawa kubwa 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 vibaya mno, ubani Maka. Lakini pia ubani Maka ni ubani ambao unaingia katika mfumo wa mafusho yale ambayo katika harusi. Mfano kwenye harusi huwa kinaitwa kichetezo, na kinapokuwa kimeshaitwa kichetezo pale kunatiwa moto mule, huwa kinachomwa. Baada hapo napiga al-Fatiha ala hadrati nabii sallallahu alayhi wasallam, al-Fatiha. Basi mwisho wa siku pale ubani unachoma, watu wanaanza kusoma pale. Simeelewa? Lengo ni kitu gani? Lengo sio kufuata ibada za kimajusi kwa maana kwamba anakuwa na budi ya moto, hapana. Lengo tunapochoma pale, unapokusanyika mkusanyo wa watu wengi sana, ndugu zangu, kuna watu wa aina tofauti tofauti huwa wanakusanyika pale. Kuna watu wanakusanyika pale hali ya kuwa harufu zao katika vikwapa wanatoa harufu. Kuna wengine harufu zao katika midomo wanatoa harufu. Kuna wengine wana majasho wanatoa harufu. Lakini kuna wengine inawezekana akawa hatoi harufu, ila wanachoma ule ubani kwa ajili ya kuleta harufu iwe nzuri ile sehemu. Kuna baadhi ya nyakati tumesema hivi, kwenye ukweli tuongee ukweli, siongee katika hali ya kumkashifu mtu. Kwenye ukweli tuongee ukweli. Mara ngapi unakutana katika mjae kuona katika mkusanyiko wa watu wengi, 5, 6, 7 hadi 10, 20, kuna mtu mmoja hapo anatoa harufu ya kikwapa au nguo zake au jasho au mdomo. Ni vitu ambavyo vinatokea kweli, vipo. Sasa huwa unachoma ubani ule kwa lengo la kuleta harufu nzuri ile sehemu. Ingawaje kuna wengine hutumia ubani Maka kuchoma kwa lengo moja tu, kuvuta viumbe wa kheri. Sawa? Lakini wengine hutumia ubani Maka kuchoma katika zile sehemu ambazo kuna kuwa na shughuli za misiba. Shughuli za msiba kivipi? Mfano kuna msiba sehemu, sasa watu wanataka kurehemu, wanachoma, lengo lile lile ile ubani Maka, lengo lete harufu. Na ndio maana wakati tunapoandaa sanda ya mja, mtu ambaye tayari maiti ameshafariki, binadamu ambaye kashafariki ni maiti. Sasa yule maiti anapokuwa amekufa, wakati tunaandaa ile sanda, huwa tunachukua ubani, tunachoma, alafu ile moshi tunarasharashia juu ya ile sanda. Nia na madhumuni ni kitu gani? Wakati ile sanda imetiwa daria, imetiwa karafu maiti, imetiwa vakutiwa, sasa tunatia ubani, nia na madhumuni ule moshi upika katika ile harufu ya sanda, nia na madhumuni ilete harufu fulani.
Kwa sababu binadamu tunapokufa huwa da, subhanallah, Mwenyezi Mungu atujalie tupate kifo ambacho kwa ni kizuri. Binadamu anapokufa hufa katika hali ambayo ni tofauti kweli kweli. Kuna wengine wakifa anaweza kafa asubuhi, kufika saa 5 saa 6 anaanza kutoa harufu, mwili unaanza kuoza. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wakifa baada ya muda fulani mwili wao huanza kutoa harufu au mwili huanza kuoza, na kuna wengine kabla hawajafa tayari washaanza kuoza, yani mwili ushaanza kuharibika kwa sababu maradhi alikuwa nayo. Sasa hamjapata hapo kuona kuna mtu anaumwa mpaka mwili unaanza kuharibika, mwisho wa siku huyu mtu akifa tu, mwisho wa siku anakuwa mwili wake unatoa harufu kali sana. Sasa tunachukua ubani ule tunatumia katika mtindo wa kufushafusha katika ile sanda, nia na madhumuni ya kwamba yule mwanadamu ambaye tayari kisha kwa mayit anapovikwa katika ile sanda, ili mwili wake usitoe harufu, tupate kumstiri ile harufu au aibu yake isipate kutoka. Sasa ubani maka unatumika hivyo, lakini muda mwingine tunatumia ubani maka katika mtindo wa kuchoma na kuomba dua. Wengi wetu hutumia hivyo. Kuna baadhi ya watu ambao wanataka kusoma dua hutumia ubani. Anachukua ubani, anauchoma kwa manuizo maalum, baada ya hapo anakuwa anaomba yale ambayo mwenye kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikumbukwe, sio kwamba bila kuchoma ubani kwamba dua haiendi. Dua inaenda, ila kuna wengine wamejizoesha hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine hutumia sana kuchukua huu ubani, lakini mwisho wa siku hutumia kuchanganya na baadhi ya vitu vingine, na baada ya hapo hutumia katika mtindo wa kujifusha au hutumia katika mtindo wa kuogea huu ubani. Unachukuliwa ule, unasagwasagwa, unakuwa unga unga, then baada ya hapo wanatumia katika mtindo wa kuchanganya na maji ya kuoga, anaoga kwa manuizo maalum. Sasa huu ubani maka una faida nyingi sana. Ubani maka una faida kubwa sana. Na ikumbuka katika asili za ubani, ubani zipo nyingi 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 kweli kweli. Ubani zipo nyingi sana, ila aina 7 ambazo watu wengi hutumia sana katika ubani ambao tuliozoea, au aina 9 za ubani ambazo watu wengi wamezoea. Kuna ubani aina hizi. Awali kuna ubani unaitwa ubani maka, kuna ubani mashtaka, kuna ubani zukhra, kuna ubani maombi, kuna ubani sandarusi, kuna ubani mweupe, kuna ubani kandari ambao ni mweupe, lakini pia kuna ubani ambao unafahamika kwa jina la ubani makal azrakh, lakini pia kuna ubani unafahamika kwa jina la ubani bakal hadi, lakini kuna ubani manemane, kuna ubani zipo nyingi sana ambazo huwa tunazitumia. Sasa leo tumezungumza upande wa ubani maka na matumizi yake kwa uchache ni hayo, lakini mwisho wa siku huu ubani una faida nyingi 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 sana, na hizi ndizo faida za ubani maka. Nikombe ndugu yangu, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe hapo, kama bado huja comment basi comment nione comment yako inasemaje. Lakini pia ukitaka tuboreshe jambo letu hili lolote lile ambalo tunasi tuboreshe, basi comment hapo chini, Sheikh bwana fanya hivi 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 na hivi, tutaboresha kile ambacho utakachotuambia. Mwisho ni kuombe, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Ahsant.